Vita vya Urusi na Ukraine vinatajwa kusababisha kuanguka kwa serikali ya Ujerumani. Vita hivi vinatokana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kuwa kinara wa pili katika utumaji wa fedha pamoja na silaha zingine nchini Ukraine. Hili limesababisha Olaf Scholz kupoteza kwa kiasi kikubwa fedha, lakini pia kusababisha umasikini na kuyumba kwa uchumi ndani ya nchi yake. Sababu kuu ya kuanguka kwa muungano unaotawala Ujerumani ilikuwa kukataa kwa waziri wa fedha Christian Lindner kuunga mkono mpango wa bajeti ambao ungeongeza msaada kwa Ukraine, Kansela Olaf Scholz amesema. Siku ya Jumatano, Scholz alimfukuza kazi Lindner, kiongozi wa chama kinachounga mkono biashara cha Free Democratic Party FDP, ambacho ni miongoni mwa vyama vitatu vinavyojumuisha serikali ya mseto ya Ujerumani inayoitwa Taa za Trafiki pamoja na Social Democratic na Greens. Mgogoro kati ya Scholz na Lindner unaripotiwa kufikiwa baada ya mkutano ambapo washirika wa muungano huo walishindwa kupata mwafaka wa jinsi ya kuziba shimo la mabilioni ya euro katika bajeti ya mwaka ujao na kufufua uchumi unaotatizika. Hali ya uchumi katika nchi ya Ujerumani imeyumba kwa kiasi kikubwa, na kinachotajwa kusababisha kuyumba kwa uchumi huo ni kutokana na vita vya nchini Ukraine. Moja kati ya sababu ambazo zimetajwa katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumatano, Scholz amesema kwamba ni kutokana na kile kilichotokea katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine, ambapo Urusi ilivamia Ukraine mwaka 2022 na moja kati ya mataifa makubwa katika Umoja wa Ulaya ambayo ni Ujerumani ilitumia fedha nyingi katika kuisaidia Ukraine. Lengo la Ujerumani ilikuwa kuisaidia Ukraine na ni kutokana na udhalimu unaofanywa na Vladimir Putin, hivyo tuliamua kuunga mkono, lakini hili limesababisha kuyumba kwa uchumi wetu, anasema Scholz. Katika mkutano na waandishi wa habari siku hiyo hiyo, Scholz alisema kwamba kwa kumfukuza kazi Lindner ambaye alitoka pamoja na mawaziri wengine wa FDP, alikuwa ametaka kuepusha uharibifu kutoka katika nchi. Kulingana na kansela wa Ujerumani, pendekezo lake lilijumuisha msukumo wa kuhakikisha gharama nafuu za nishati, mfuko wa kupata kazi katika sekta ya magari na mpango wa kuanzisha malipo ya uwekezaji ili kuvutia mtaji kwa Ujerumani. Scholz pia aliongeza kusema kwamba alisisitiza kuongeza uungaji mkono kwa Ukraine ambayo inaelekea kwenye msimu wa baridi kali, akiongeza kuwa Ujerumani ilibidi kutuma ishara kwa ulimwengu kwamba inaweza kutegemewa, haswa baada ya ushindi wa Donald Trump. Waziri wa fedha hakuonyesha nia ya kutekeleza ofa hii katika serikali ya shirikisho kwa manufaa ya nchi yetu. Sitaki kuelekeza nchi yetu kwenye tabia kama hiyo tena, aliongeza. Kufuatia kuporomoka kwa muungano huo, Scholz alijikuta kwenye usukani wa serikali ya wachache na akatangaza kura ya imani katikati ya Januari ambayo inaweza kufungua njia ya uchaguzi wa mapema mwezi Machi. Ripoti za awali za vyombo vya habari zilidai kuwa Lindner aliomba Wizara ya Ulinzi kuweka kikomo msaada wa kijeshi kwa Kiev, akitaja matatizo ya kibajeti. Berlin tayari ipo karibu imepunguza nusu ya usaidizi wake kwa nchi inayokabiliwa na matatizo kutoka euro bilioni 7.5 ambayo ni sawa na dola bilioni 8 mwaka 2024 hadi euro bilioni 4 tu sawa na dola bilioni 4.3 mwaka wa 2025. Urusi imekashifu mara kwa mara usafirishaji wa silaha za nchi za magharibi kwenda nchini Ukraine, ikionya kwamba zinaongeza tu mzozo huo na kuwatwika mzigo walipa kodi bila kubadilisha matokeo yake. Hayo yalielezwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin pale ambapo aliyaonya mataifa ya magharibi kwamba vita ya Ukraine kwa namna moja ama nyingine itaweza kuwagharimu fedha nyingi, lakini pia itatumia fedha za walipa kodi wa mataifa yao na hatimaye mataifa mengi yatakuja kuanguka, na hili limetimia wakati huu. Kauli ya Putin kwa Ujerumani ni kama vile ni ya kutabirika na wakati huu tayari imeshatimia. Kubwa ambalo alitaka kulifanya Bwana Olaf Scholz ni katika kuonyesha ukubwa wa Ujerumani, lakini kutaka kuonyesha kwamba hata kama kutakuwa na ujio wa kiongozi mpya ambaye anapinga kile kinachofanywa na baadhi ya mataifa nchini Ukraine, hasa Bwana Donald Trump wa Marekani, ambao Marekani ndio nchi pekee iliyopeleka silaha nyingi ikifuatiwa na Ujerumani. Sasa Ujerumani ilitaka kuonyesha kwamba ina uwezo wa kuhakikisha Ukraine inaweza ikaendelea na mapigano bila hata kuitegemea Ujerumani, lakini hatimaye Uongozi ndani ya nchi ya Ujerumani ulitofautiana kimawazo na baadhi ya viongozi waliona kwamba kuna haja ya kuendelea, lakini pia kuwe na kikomo katika upelekaji wa fedha pamoja na silaha huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo ameikuta Ujerumani. Kuendelea kusaidia nchi ya Ukraine kumesababisha anguko la uchumi wa nchi hiyo, lakini pia anguko la serikali ya Ujerumani. Na pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.